Champions, mambo vipi?
Kama kawa, alhamdulillah.
Kwema kabisa. Naona matokeo mazuri yanaendelea.
Haya, si unajua ndo tulipobakia huku CRDB, NBC ndo tulipobakia.
Kwa hiyo huko ndo pa kujipigia.
Champions League tumemaliza mwendo, Simba Yanga tumetofautiana kwenye nafasi 3, 4. Ukiangalia shirikisho Singida, Azam wamemaliza mwendo. Kwa hiyo matumaini ya Azam ndani, matumaini ya Singida ndani, matumaini ya Yanga ndani, matumaini yetu sisi Simba ndani.
Ndio.
Patachimbika mwaka huu, patachimbika mwaka huu.
Patachimbika.
Mimi nakwambia ukweli, amini mimi nachokwambia, mwaka huu hapa patachimbika kweli.
Kwa hiyo kila timu maana unavyoiona kwamba mizizi yao na ubora wao manake unarejea hapa.
Ya. Unajua Azam wana kocha mkubwa sana. Ukiangalia mchezo waliocheza na Wydad, unaona kabisa Azam wana kocha wa aina gani, umeona wana makocha wasaidizi vile vile wa aina gani. Ukiangalia kikosi cha Azam kikipata mwendelezo uliokuwa mzuri takriban misimu miwili, umeona, au msimu mmoja, maanake nazungumzia msimu huu, kisha tunaenda kwenye usajili wa dirisha kubwa, Azam itakuwa bonge la timu kwenye mashindano ya kimataifa.
Na Ibenge akibaki.
Kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini hapa ndani Azam akiongeza tu mawagawaga anaweza akafanya jambo.
Kwa hiyo kinachowasumbua kumbe mawagawaga.
Mawagawaga Azam hapa ndani hawana ya kutuzidi sisi Simba na Yanga, hawana.
Jana bwana mmeondoka na ushindi wa mabao 3.
Ndio,
Lakini miongoni mwa kitu ambacho kimefurahisha ni kupata nafasi kwa wachezaji chipkizi na wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza.
ndio, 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 ndio.
Unalizungumziaje?
Unajua, ukiangalia mchezo wa jana tumecheza na timu daraja la pili, Shansoma Green wale ni daraja la pili, lakini ukiangalia ukubwa wetu sisi, wale wachezaji waliopewa nafasi, wapo wachezaji wameenda kuonesha sisi tupo tofauti, ingawa wametoka kule kule, kwa sababu ukimwangalia Devatus
Ndio. Simba.
katoka TMA. TMA ilikuwa inacheza ligi daraja la kwanza, kama sio la kwanza au la pili, la kwanza ya TMA. Kwa hiyo haikupishana sana na ligi daraja la pili, lakini jana alivyoenda kucheza kaenda kuonesha tofauti, kama mimi nipo mnyamani na mimi nipo tayari, na hata huyo mtu ambaye anacheza hapa anapata mwendelezo wa kutosha, mimi nampa salamu.
Ndio.
Umeona sasa mechi kama zile wachezaji ambao wanajitambua kama kina Devatus, umeona wachezaji wanaojitambua kama Mwangosi sio sana, jana akacheza 50%.
Baraka Mwangosi. Ndio.
Ukimwangalia kama Semfuko, umeona Mligo kapata nafasi, mwangalie Duchu alivyoingia, mwangalie Maema utulivu kwenye kiungo, sijui unanielewa, mwangalie Libasse, ingawa na vitu fulani ambavyo anataka kufanya kuonesha kama yeye ana daraja la pekee sana, lakini unamwona ni mchezaji ambaye anakupa akiwa na timu ndogo, anakupa akiwa na timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wapo wachezaji jana wamecheza kwenye kiwango kizuri sana kama nilivyokutajia. Mwangalie Mbegu. Mbegu kapata utulivu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Semfuko. Maanake Semfuko kaenda kutuliza lile dimba, na ukiweza kutuliza dimba, mabeki wako wawili lazima wawe salama. Maanake unazungumzia namba 4 na namba 5 lazima wawe salama. Ndio maana Mbegu alikuwa salama, Vedatus alikuwa salama, na ukimwangalia Vedatus, yani alikuwa anakuonyesha kama mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri sana wa kucheza. Akianza anapunguza gepo, umeona, anapiga pasi fupi, anapiga pasi ndefu, anaongea, umeona, anasikiliza majukumu kutoka kwa kipa yake Abel, sogea juu, rudi chini. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji muda na nafasi akuoneshe alichokuwa nacho zaidi ya ile jana. Lakini ukimwangalia, umeona mwanetu Baraka, nafasi anazozipata umeona azitumii vizuri, tofauti na magoli anayofunga. Haiwezekani mtu kama Baraka anahitaji kuonesha kama yeye ipo tayari, kwa sababu kwenye usajili wake tumembeza. Sasa anatakiwa aende kutuonesha, umeona, kwenye kiwango chake.
Approve
Haiwezekani timu kama Green anapata Baraka nafasi 4 anaenda kufunga goli moja. Haya, unacheza na Dodoma Jiji, unacheza na Tanzania Prison, kwa sababu ndio michezo ilikopo mbele yetu, sijui unanielewa. Unamwaza Baraka kwenda kucheza dabi? Hauwezi ukamwaza. Kwa sababu gani? Green peke yake anakuonesha kama ipo tayari, lakini Semfuko anakuonesha kama ipo tayari, Vedatus anakuonesha ipo tayari, Baraka kaenda kuonesha mpaka na Mbegu. Mbegu jana kaonesha kama ipo tayari.
Kuliko Mwangosi.
Kuliko Mwangosi. Ni mchezaji ambaye tunamkubali kwa sababu ndio mchezaji wetu, lakini kama tulimbeza kwenye usajili, hatuwezi kwenye kumbeza kwenye kiwango chake, kwa sababu unavyobezwa kwenye usajili watu wanakuchukulia matukio yako ya nyuma, si ndio?
Ndio.
Sasa nyinyi si mmenichukia matukio yangu ya nyuma, mimi nipo sehemu nyingine, nihesabieni kutoka hapa. Lakini yale matokeo ya nyuma na hapa matukio ambayo wanaofanya unyamani hayana tofauti, hayana tofauti.
Vile vile.
Mimi nilitarajia kidagaa cha jana Baraka anaweza akapiga hat-trick. Umeona? Goli 3 goli 4 kwenda kutuonesha sisi tulombeza kama mimi nipo tayari. Sawa kafunga, lakini angalia nafasi zingine alizozipata ni ngapi? Ni ngapi?
Nyingi.
Nyingi. Ukiangalia timu yetu kutoka nyuma kuja kati ina muunganiko mzuri. Wakicheza wale wakubwa ambao wanaopata nafasi, hata hawa wakina Mbegu madogo wanaoingia wanaopata nafasi, wanaenda kukuonesha muunganiko wa timu. Lakini sisi timu yetu haina makali katika eneo la umaliziaji. Mimi nakwambia, unajua unapokuwa hatari kwenye eneo la umaliziaji, mechi yote unaweza ukaamua.
Kweli.
Sisi tushai kucheza Gadabi na Yanga, ile mechi ilisha suluhu. Tulichekelewa kwa kukabwa kwa Mayele.
Ndio.
Tulichekelea kwa sababu gani?
Mkwabo kwa Mayele.
Tulichekelewa hatari yake. Tunatoka Benjamin Mkapa pale tunamshangilia Inonga.
Alitembea naye.
Jinsi alivyotembea naye kwa sababu gani? Ni mtu hatari. Sio, unanielewa? Sasa unapoenda kucheza mechi kubwa, unapokuwa na mmaliziaji hatari, muda wote unapata matokeo na muda wote unajiamini kama mimi muda wote nitafunga.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unaona kabisa mtu mwenye majukumu yake anaweza kutimiza majukumu yake, lakini Mwangosi majukumu yake kufunga, unaona hana mwendelezo uliokuwa mzuri. Na hata ukija kuangalia kina Selemani Mwalimu, tumemwona Selemani Mwalimu hapo mechi ya mwisho ya Champions League, angalia nafasi alizopata Selemani Mwalimu, anaweza kukupa matumaini kwenye dabi. Hatujui so atarudi kwenye kiwango gani. Kwa hiyo sisi eneo ambalo lilobaki, eneo la kutikisa zile nyavu, ndio bado halijapata muunganiko, bado halina hatari. Umeona? Sasa unapoenda kucheza mchezo mkubwa, eneo la kwanza linatakiwa liwe hatari, eneo la umaliziaji. Kwa sababu eneo la umaliziaji likiwa hatari, takriban watu wanne watakulinda wewe. Takriban watu wanne hawawezi kupanda mbele, wanakuchunga wewe, kwa sababu unamzungumzia namba 4, unamzungumzia namba 5, namba 6 mpaka namba 8. Kwa sababu namba 8 anapokuwa chini, namba 6 anaposogea juu, huyu namba 8 kashakuwa 6, lazima akuchunge wewe. Sio? Kwa hiyo takriban watu wanne wanakuwa makini na wewe. Sasa hao wengine wakiwa na hatari, wanaweza wao wakaamua mechi, umeona? Kwa kulindwa wewe, wengine wakaamua mechi. Sasa angalia Selemani Mwalimu, mwangalie Mwangosi, hatujui Soa.
Na ruksa kucheza
Lakini angalia pembeni, mwangalie Aura, kitu anachokupa unaona ya huyu yupo tayari kucheza dabi. Umeona?
basi.
Mwangalie Libasse, unaona yupo tayari kucheza dabi.
Loemba
Mwangalie Lwemba, angalia jana utulivu aliofanya Lwemba, ndio maana nikakwambiaje Lwemba ni hatari sana akicheza namba 10. Yaani Chama anapewa salamu.
anapewa bwana, mimi nakuja,
Anapewa salamu. Mimi nakuja, aiza uende pembeni, aiza unishikie viatu. Mimi nakuja. Lwemba jana nakuonesha ni mchezaji wa aina gani. Anafanya utulivu, anaenda kumpa umakini. Umeona? Pale chini pale Maema. Manake Maema anavyompa mpira Lwemba anajua upo salama. Mwangalie Lwemba kitu anachokifanya. Yaani Lwemba jana angempata striker ambaye anaikimbia kwenye maeneo tofauti, jana zingekuwa hata 5 na assist ingekuwa peke yake mguuni mwake. Lwemba ana assist 4 au ana assist 5 kwenye goli zote.
lakini kukosekana watu
Lakini kukosekana yule mtu ambaye alikuwa makini, ndio maana unamkuta Lwemba alikuwa anapiga sana pasi za pembeni. Nani anaingia kwenye mikimbio?
kuna wakati anamwaga pale watu wanapoteza wakina Bashiri.
Ya. Wewe unafikiri Messi zile chenga kafundishwa?
Hapana, hapana.
Vingine ajiongeza mwenyewe. Kocha anakwambia kaa eneo la riziki. Tunacheza staili hii, tunacheza staili hii. Vipo vitu ambavyo vinaongezeka kwa wewe mwenyewe binafsi. Ndio kitu ambacho kinachowashinda mastreka wetu. Umeona kinachomshinda Selemani Mwalimu, kinachomshinda Mwangosi. Wakifunga goli moja wamemaliza mechi, wanaenda kukosa goli 4.
Umemzungumzia Loemba, tukisalia hapo kwa Loemba, Loemba na Deo Maema, kiwango ambacho wamekionyesha katika siku ya jana, unawazungumzia jama, uliwaonaje katika mchezo?
Ndio. Ndio. Unajua mimi niliongea takriban mechi 3 zilizopita. Steve Barker anaitengeneza Simba, si ndio? Lakini ukiangalia Simba anavyoitengeneza, vipande viwili kashavipata. Ishu kipande kimoja na kipande kimoja pembeni tayari kashaanza Kashaanza kukipata. Shida pale kati. Ndio maana ukiangalia Semfuko alivyocheza na Maema, unaweza kusema kama walikuwa na muendelezo wa kucheza mechi za ligi. Umeona? Ukimwangalia Vedatus alivyocheza na Mbegu, unaweza kusema kama wana muendelezo wa mechi za ligi. Umeona? Ukimwangalia alivyocheza Mligo na Shomari Kapombe, unaweza kusema kama wana muendelezo wa mechi za ligi.
Alicheza jana Duchu. Duchu akaingia sasa.
Duchu aliingia sabu baada ya kutoka Kapombe. Naye Duchu vile vile kaenda kucheza kwenye kiwango kikubwa. Ndio maana nikakwambiaje, ukianza nyuma mpaka kati tunafanya makosa tukatai. Hilo halipingiki, tunafanya makosa, lakini sio ya kujirudia au sio ya mfululizo.
Na sino mpira
Lakini mbele makosa ya kujirudia na ya mfululizo yanaendelea, yani kwenye idara ya umaliziaji.
yanaendelea pale pale.
Kwa hiyo kiwango unachotuliza wewe cha Maema alivyocheza na Semfuko ni kiwango kilichokuwa kizuri. Kwa sababu gani? Timu ishaanza kuimarika. Unajua timu ikiimarika, hata wale wachezaji ambao wasiopata nafasi wakijitambua, ukiwapa nafasi unaweza kusema kama wao walikuwa wanapata nafasi.
Kama walikuwa sehemu
Tushaiona Yanga hiyo, wakina Mkane walikuwa wanamaliza mechi, wakina Faridi Musa walikuwa wanamaliza mechi, walikuwa wapate nafasi. Kwa sababu gani? Yanga ilikuwa ina muunganiko. Hata mchezaji asiyopata nafasi ukimpa kidagaa anakupa, ukimpa sio kidagaa mechi ngumu anakupa. Sasa sisi tushaanza kupata hiyo cream kuanzia nyuma na kati, ila pale mbele kwenye sehemu ya riziki, sehemu ya kuimbwa
bado sana.
bado sana. Akianza Selemani Mwalimu, hata akianza Mwangosi, hatujamjua Soa.
Kwa hiyo ina maana hiyo kwamba dirisha kubwa lijalo inabidi mnyama avunje benki.
Sasa ligi bado na CRDB bado wanaweza wakapata mwendelezo mzuri. Tunawakumbusha kwa kila mchezo kutokana na kile kitu tunachokiona. Sasa kama wataamua kukifanyia kazi sawa, kwa sababu sisi tunauangalia mpira, mpira ni mchezo wa wazi, na tukishauangalia mpira sisi tunatoa maoni ya wazi.
Ndio.
Sasa tukishatoa maoni ya wazi, kuna mtu mwingine anaweza akachukua maoni yako akafanya kazi, ingawa wewe ni mdogo, mbona akaacha ya mkubwa.
Ndio.
Mtu anasifia timu bila kukosoa.
Kukosoa.
Unajua, unapotengeneza kubali sana kukosolewa kuliko kusifiwa, utapata timu iliyokuwa bora. Ushasoma, ukiangalia ile mchezo wa Champions League tulivyocheza kipindi cha pili, nazungumzia mchezo wa mwisho tuliocheza Benjamin Mkapa, tulioshinda goli 1. Kipindi cha pili tuliwaheshimu sana wale wapinzani wetu, umeona, tuliwaheshimu sana wapinzani wetu kweli, tulikata moto, lakini kuna baadhi ya matukio tulikuwa tunafika, umeona, kweli tumekata moto, lakini kwenye ile shape yetu ya kuzuia tulikuwa salama, kwenye eneo letu la kiungo tulikuwa salama, lakini tulipunguza spidi kwa sababu tulikata moto, si ndio? Lakini jana tulikata moto, lakini tulipunguza spidi. Kuna baadhi ya makosa tulifanya. Wale bwa mdogo, wale wadogo walitakiwa wapate hata goli moja, walipata nafasi moja ya wazi kabisa, ushanielewa?
Kuna wakati mtu anamtazama golikipa apiga pembeni.
Sasa vile vitu muona, vile vitu ndio vya kwenda kukumbusha. Unaenda kumkumbusha Mbegu, unaenda kumkumbusha Vedatus, mmecheza vizuri, lakini lile kosa lile linaweza likaja kutugharimu. Tunaweza mbele tusifunge, lakini nyuma tukafungwa. Msirudie. Sasa mchezaji ndani ya dakika 90 anafanya kosa moja, alafu ukija kuangalia hapati mwendelezo wa kucheza. Huyo ni mchezaji yupo tayari, maana yake akipata mwendelezo wa kucheza lile kosa hawezi kulifanya. Ndio maana nikakwambiaje, nyuma kati tupo salama, ila pale mbele. Na ukija kuangalia kipindi cha pili kweli, kuanzia dakika 70 kuendea juu 65, kweli tunapunguza spidi, timu inaonekana kama imeanza kukata moto, lakini ndio tunajenga, tunakumbusha. Umeona, tuna michezo ya ligi. Umeona, baada ya michezo ya ligi tunaenda kucheza mchezo wa dabi tarehe 1. Ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo tunao muda mzuri sana hapa wa kuzitafuta dakika 30 zile ambazo tunazochoka, wachezaji wawe tayari. Umeona, hapo tutapata timu ambayo sisi tunahitaji, kwa sababu wapo wachezaji ambao kwenye mechi ndogo wanakupa, kwenye mechi kubwa wanakupa. Hao ndio wachezaji sisi tunahitaji kuwapata, na ukipata wachezaji kama hao, takriban wachezaji watano, rahisi timu yako kupata muunganiko. Angalia wachezaji walioingia dirisha dogo, wale ndio wameanza kuleta muunganiko kati na mpaka muona eneo la kuzuia. Maana yake namzungumzia Chama. Angalia umiliki wake wa mpira, anamfanya Yusuf Kagoma awe na utulivu, maana yake ashambuliwi kila mara. Umeona, anamfanya Kante awe na utulivu, ashambuliwi kila mara, kwa sababu mpira si watu wanamiliki. Mwangalie Aura mpira anavyomiliki, mwangalie Libasse, mwangalie akiingia Ino pale kati. Sasa idara ya ulinzi lazima itulie, kwa sababu hampati ile pressure kwa kila mara. Mkipata pressure moja mnaweza kuidhibiti, kwa sababu si ndio msha relax sana. Sasa kwa nini mnashindwa? Lakini mletewe moto, mletewe moto, mnaweza mkajifunga wenyewe. Kwa hiyo wachezaji wengi walioingia dirisha dogo wameenda kuleta kitu fulani ambayo Tunaanza kupata muunganiko, ila pale mbele tutaendelea kuwakumbusha.
Shukrani sana Miraji mara moja.
Bwana, mimi nashukuru sana, karibuni sana. Hali ya hewa kama mlivyoiona, Mwenyezi Mungu kashusha neema zake. Na mimi leo nipo kwenye mfungo chungu cha kwanza, Mwenyezi Mungu naye kashusha neema zake.
Funga ushaanza.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema.
Haya bwana. Inshallah.
Poa poa.